Naitwa Bakari Mrisho, Mrisho Bakari, mkaaji wa Mwanza, maeneo ya Kirumba huku. Kero yangu kubwa, ndugu mwandishi, mimi nina kesi ya muda mrefu na takriban kama miaka 20 hivi, lakini sijatendewa haki mpaka leo, tangu kipindi Kikwete akiwa madarakani. Na hii kesi inamuhusu aliyekuwa katibu wa BAKWATA wilaya ya Nyamagana, anaitwa Bwana Hussein Mombasaza. Kwa sasa hivi sio katibu tena, alitolewa, yuko nje ya baraza. Huyu bwana aliuza nyumba ya marehemu baba yangu akisingizia kuwa mimi nimekufa, kwa kivuli cha kutumia, kwa kivuli cha wakfu, wakidai ni mali ya wakfu, lakini sio mali ya wakfu. Mwenyewe kuacha wakfu, mwenyewe alimkabidhi mtu maalum ambaye ni kaka yangu, mtoto wa baba mkubwa, anaitwa Musa Juma Bakari Mwevi, kwa kuilinda mpaka mimi nitakapokuja. Nilikuwa nje ya Mwanza, nilikuwa maeneo ya Mombasa nchini Kenya huko kwenda kutafuta maisha, lakini kuja hapa nilikuta nyumba imeuzwa, kauziwa bwana mmoja anaitwa Suleiman Mbaraka Salim, kwa sasa hivi ni marehemu. Humo ndani wanakaa watoto wake na wameng'ang'ania mpaka leo, lakini hiyo nyumba iko chini ya mirathi, ni mirathi ya marehemu Mrisho Bakari, na mimi ndio mrithi wa marehemu, mtoto pekee wa marehemu, na ushahidi upo. Nilikwenda kwa Chief Kadhi Dar es Salaam, makao makuu, kwa shehe wetu anaitwa Yusuf Mnyasi, nikafungua jarada hapo na ushahidi ndio huu hapa. Chief Kadhi alitoa maelekezo kuwa nirudishiwe nyumba yangu, na kabla hapo nimewahi kwenda kwa mufti mara mbili, marehemu Shaban Simba. Kuna barua nilipewa hapa nilete nimkabidhi shehe wa mkoa kipindi hicho marehemu Salum Fereji, lakini hizo barua mpaka leo hazijafanywa kazi, zilifichwa. Mara pili nilikwenda kwa Shehe Zuberi Abubakar Zuberi, mufti wa Tanzania, kapata barua nyingine nikaileta hapa, nimletee shehe wa mkoa Hassan Fereji, Hassan Kabeke, samahani, Hassan Kabeke. Kuna baadhi ya document nilimpa katibu wake pale, sijapata majibu mpaka leo. Ina maana kila document ninazowasilisha pale BAKWATA ili nitendewe haki, document zote zinafichwa, hazitendewi haki. Sasa nawaasa Waislamu wenzangu, mimi ni muumini mzuri wa Kiislamu, wa dini ya Kiislamu. Nawaasa Waislamu wenzangu, msikubali kuwachagua viongozi wa dini wasiokuwa waadilifu, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa dini, sio wote, kuna baadhi ya viongozi wa dini wako kimaslahi katika upande wa baraza letu Waislamu, wakishirikiana na watu wabaya kupora haki za mayatima na kupora haki za wajane. Na mmoja wapo mimi ni yatima, wazazi wangu wote wameshatangulia mbele za haki, na ndio kama nilivyolalamika hapo, nyumba yangu imeporwa na kiongozi ambaye alikuwa kiongozi wa juu katika upande wa BAKWATA. Mimi nimetoa kero yangu ili haki yangu ipatikane kwa wakati.